Mara baada ya maneno mengi sana kuenea na kila mmoja akitoa maoni yake. Ikumbukwe Tanzania saizi hasa katika ulimwengu wa vyombo vya habari lakini pia mitandao, kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa maoni yake kadri anavyoona jambo. Sasa ni watu wengi ambao wamezungumza by the way kutokana na issue ambayo imekuwa ni kubwa kwa sasa katika ulimwengu wa entertainment, na hii inamhusu Makonde, Bwana Harmonize, lakini pia Konde Music Worldwide pamoja na wadogo zake Ibra pamoja na Anjella. Maneno mengi yamezungumzwa kwenye voice ambayo nadhani kama umetizama video niliyokuwekea inayomhusu Anjella akimpaka Harmonize pamoja na Konde Music Worldwide, na lirekodiwa pasipo yeye kujua. Watu wengi wameamini kwamba hicho kitu ni cha ukweli kwa sababu hakupangwa na alijua hakuna anayesikia. Najua kabisa hata mimi pia nilikuwa curious kujua kwamba ama kutamani kufahamu Harmonize atareact vipi. Jibu la Ibra tumelipata na tumelishuhudia wote kile ambacho amekifanya Ibra, lakini kwa Harmonize hakuna yeyote ambaye alitarajia kwamba angefanya hiki alichokifanya. Na nadhani katika hili kwanza, kabla ya kukueleza ni kitu gani amekifanya, binafsi mimi kama mimi nimeamini kwamba sasa Harmonize amekuwa kwa maana ya kwamba anafahamu kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani, yeye ni content kiasi gani, hivyo kuzungumziwa ni swala ambalo halikwepeki na kamwe haliwezi kuisha, kwa sababu watu watamzungumzia yeye ili ya mradi tu mambo yaende. Na kiwango cha mtu kukubali na kuamini hilo inaonyesha dhahiri kwamba umetambua nafasi yako katika jamii husika. Ni kweli, kwa mfano hata kwenye voice ya Anjella anasikika kikili kwamba watu wengi wanaokaa karibu na Harmonize wanaishi naye kwa sababu wanaishi kwa kupitia brand yake, wanapata umaarufu kwa kupitia brand yake na wanaendesha maisha yao kwa kutumia brand yake. So ni wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye jina lake ni kubwa na watu wanaweza kupata ugali kupitia hilo jina tu. Sasa alichokijibu saa hii ndo kitu ambacho kimeonyesha ukomavu katika sanaa, ni kitu ambacho kimeonyesha yeye ni mtu wa namna gani, na ni kitu ambacho kiuhalisia naamini wazi wazi kwamba kila yeyote ambaye anaweza kawa na jina kubwa anaweza kajifunza kutokana na hili. Of course tension imekuwa kubwa. Watu wengi ambao page nimeona tofauti tofauti ambazo zimewahi kuthibitisha zimpendi Harmonize, zikishadadia sana hili jambo kwamba pana njaa, atawaua watoto njaa, na ndio maana watu wanaondoka na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini leo Mwamba naye ameamua kujibu. Kwanza ameonekana akiwa gym kama kawaida, na ni muda mwingi hajaonekana akiwa gym live, yuko busy na mambo ya music na mambo kadha wa kadha. Ameonekana akiwa gym na anajirekodi. Yani bora hata angekuwa labda amerekodiwa na mtu, ameshika simu yake anajirekodi, na anajirekodi kupitia kwenye kioo, lakini pia baadaye akaonekana anacheza huku ngoma inayopigwa ni ya Darasa, I Don't Care. Yes. Hii ina maana moja kwa moja kwamba sijali. Haijalishi mtazungumza nini, mnasambaza kitu gani, mimi bado sijali. Na hakuishia hapo tu, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, akaposti tena kitu kingine ambacho hiki sasa kimekuja kuonyesha moja kwa moja kwamba yes, huyu mwamba bwana kweli hajali, na kiuhalisia hajali kabisa kwenye hiki kinachoendelea, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hii ni screenshot ya Charts Tanzania ambao wameeleza kabisa, anasema top 10 songs trending on YouTube Tanzania. Na hapa alitia msisitizo kwamba namba 1 ni Sijalewa ya Harmonize, huku namba 2 ni Pounds and Dollars ya Diamond Platnumz akiwa na Walter Kellerman, lakini namba 3 ni Sele ya Mbosso na Chenley, lakini namba 4 ni Siku 462 ya Professor J akiwa na Walter Chilambo. Namba 5 ni Change Vibe ya Chino Kid akiwa na Stamina. Namba 6 ni Pole ya Mimi Mars akiwa na Nandy. Namba 7 ni Lala B2K Mnyama akiwa na Vanilla. Alafu namba 8 ni Huku ya Alikiba na Tommy Flavour. Namba 9 ni Shisha Mario na Mr Nice, huku 10 ni The Drive ya Zabron Singers. So hapa amekuja kueleza kwa vitendo kwamba kweli yanayoendelea yeye hajali na anaendelea na kufanya promotion ya ngoma yake Sijalewa, Imeendelea kufanya poa katika mitandao ya kijamii na yeye amekuwa mstari wa mbele katika kuipush na kuhakikisha inawafikia watu wengi zaidi katika page na maeneo tofauti tofauti. I don't care. Let us discuss a little bit about this word and the meaning of this song, by the way. Ni nyimbo ya Darassa inaitwa I Don't Care, na amezungumza mambo mengi kwamba anasema I don't care what you're talking about. I don't care how you look at me. Sijali kwa namna yoyote ile, sijali ni kitu gani mnanizungumzia, sijali mnanitizama vipi, mimi sijali kwa sababu ni weekend na ni holiday, acha tu celebrate. So I don't care ina maana wazi kabisa kwamba haijalishi watu watazungumza nini kumuhusu Makonde, haijalishi watu watasema nini kuhusu Konde Boy Jeshi mwenyewe, lakini yeye hajali chochote na anaendeleza na mitikasi zake. Jana alitoka kulima lungu moja matata kabisa, akisisitiza kwamba muda huu ni wa kwake kwa sasa na atabaki katika nafasi hiyo kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu haoni mtu yoyote atakayemtoa hapo kutokana na projects ambazo amejipanga. Na nilikuletea hiyo habari ambayo amesisitiza kwamba huu ni mwaka ambao anaenda kumaliza yeye. Kwanza alisema atatutangazia show ya funga mwaka ambayo hii ataiandaa yeye mwenyewe na itakuwa ni show mahususi kabisa ya kwake pamoja na wale Konde Gang Die fans, lakini pia na watu ambao wanapenda muziki mzuri. Atahitaja tarehe. Lakini pia ametangaza tarehe 24 ni siku rasmi ambayo album yake itakuwa tayari imetoka, kwa sababu imekuwa submitted katika mitandao tofauti tofauti ambao ni distributors, wale wasambazaji ambao wataisambaza hiyo album yake. Kwa maana tarehe 24 tayari ataitoa, na amesema ni album ambayo yeye anaamini kuwa ni kali kwa sababu album zake nyingi zimeendelea kuread katika top albums ndani ya nchi. Lakini si hivyo tu, Harmonize amekuja kusisitiza pia kwamba katika hiyo album ni karibia kila wimbo una video. Ina maana ni zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 nyimbo za umo kwenye hiyo album zina video. Hatujajua ni album ambayo itakuwa na nyimbo ngapi, lakini jina tayari tumeshaambiwa inaitwa Visit Bongo. Ina maana tembelea Bongo. Bongo zamani ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini saizi imekuwa ina symbolize Tanzania nzima. Si hilo tu, lingine ambalo linampa nguvu na kwamba anaweza kaendelea kutamba katika namba moja trending ni kwamba Ijumaa ya wiki hii ameahidi kuachia wimbo mpya ambao anasema huu sasa pia unaenda kuendeleza nafasi yake, yani atajitoa trending yeye mwenyewe. Ni kitu ambacho kimepingwa vikali sana na watu kutoka Team WCB wakiamini kwamba uwezo huo hana na wala asijidanganye kama anaweza kafanikisha jambo hilo, kwa sababu kwa mfano kuna comment moja jana nimekutana nayo, mtu anasema yani wewe acha kujisumbua, huna tuzo yoyote wala Diamond hawezi kujisumbua na wewe. Tutakuinulia tu Lava Lava peke yake upambane naye atakutoa on trending, au hata huyo msanii mpya tu atakayetambulishwa hivi karibuni anaweza kakuondoa trending. So usijitape wala usitambe kwamba utakuja kufika namba moja, I mean utakaa namba moja on trending mpaka Januari 2024. Ni kitu ambacho hutakiwi kujipa moyo hata kidogo, na wala hutakiwi kujiaminisha kama unaweza ukafanya hivyo. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu, lakini Harmonize yeye anasema hivi: hajali Anjella atasema nini, hajali Ibra nini kinamkumba, yeye anachojali anafahamu maisha gani yanayoendelea. Na ndio maana katika ile post ambayo ameiweka Ibra kama kuclarify akigawa pesa kwa watu wanaomzunguka, ni moja kati ya watu walio comment, I mean moja kati ya watu walio comment pale ni Harmonize ambaye alisema chinga afa kaweka on fire. So ni kwamba hawajali, wanaendelea na mambo yao. Unahisi ni kweli hawajali au inawatafuna kimya kimya kama Konde Music Worldwide? Acha comment hapo chini tujadili pamoja. Hatua TV with you everywhere.